Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapenzi, Bwana ametupatia neema tena na pumzi leo tuweze kukutana mnamo siku ya leo ya tariki 1 mwezi Februari mwaka wa 2025. Na leo Bwana amenipa ujumbe mzuri sana ambao nataka kuja kuzungumza na ninyi watoto wa Bwana mahali popote mlipo. Ni ujumbe mzuri sana na ni mzito. Hey, naomba mnisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini sana tena sana. Naomba tufungue basi Biblia zetu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Hesabu. Hallelujah. Glory to God. Unajua Mungu ni mwema sana. Hey, glory to God. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 22. Kitabu cha Hesabu sura ya 22. Fungua. Tusome pamoja. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi ya tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Petori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruksa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo, wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, na kusii neno lolote lisikuzuie usije, maana nitakufanyidhia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloliomba nitalitenda. Basi njoo na kusii unilaanie watumishi, unilaanie watu hawa. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki Angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupinga, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Basi sasa nawasihi, kaeni hata tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Basi Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Amen. My God, my Lord, my Jesus. Utaendelea kusoma baadaye. Kuna neno hapa ambalo nataka tuzungumze leo, Wakristo wenzangu, watoto wa Baba, mahali popote mlipo, na hili litakusaidia sana katika safari yako ya Ukristo. Hili litakupa nguvu, litakupa ujasiri, hili litakusaidia katika kutembea na Mungu. Katika hii verse ambayo tumesoma ya Hesabu 22, somo ambalo nataka nitoe hapa ni hili: tofauti kati ya mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kuruhusiwa. Narudilia tena, somo ambalo nataka nitoe hapa ni hili: tofauti kati ya mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kuruhusiwa. Mungu ana mapenzi aina mbili kuu: mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kuruhusiwa. Mapenzi makamilifu ya Mungu ni nini? Naomba unisikilize kwa makini sana. Mapenzi makamilifu ya Mungu ndo yale ambayo Mungu anakwambia ufanye kulingana na matakwa yake yeye. Na mapenzi ya kuruhusiwa ni nini? Mapenzi ya kuruhusiwa ndo yale ambayo Mungu anakuambia ufanye kulingana na matakwa yako wewe. Sema amen. Glory to God. I'm feeling good. Sasa hapa ambapo tumesoma sote tunajua hii historia. Wakristo wengi wanajua hii hadithi ya Hesabu sura yake ya 22. Hebu tuingie basi kidogo katika maandiko. Haleluya. Wana wa Israeli wanakuja zao. Balaki ndiye mfalme wa Moabu. Huyu mfalme wa Moabu ambaye anaitwa Balaki anajua kabisa kwamba siri ya ushindi inalala katika ulimwengu wa kiroho, kwamba huwezi shinda katika ulimwengu wa kimwili kama kwanza hujashinda katika ulimwengu wa kiroho. Wakristo wote mnafahamu hilo, kwamba ushindi wetu sisi unalala katika ulimwengu wa kiroho. Sasa huku katika ulimwengu wa kimwili tunakuja kudhihirisha ushindi tulioushinda katika ulimwengu wa kiroho. Nikupe mifano tu miwili haraka haraka. Mfano wa kwanza ni katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 17. Musa alituma Yoshua, nenda ukapigane. Lakini sasa unajua nini kilichotokea? Wakati Musa alipanda mlimani kwenda kuomba, kwenda kusali, Biblia inasema ya kwamba kila wakati Musa aliposhusha mikono yake, haleluya, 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 kila wakati Musa aliposhusha mikono yake, Yoshua alipigwa kule vitani. Wafilisti walimpiga Musa. Na kila wakati Musa alipopandisha mikono yake juu, Yoshua alishinda kule vitani. Ina maana Yoshua alikuwa vitani anapambana, lakini siri ya kushinda au kushindwa haikuwa katika nguvu zake za kupambana vitani, ilikuwa imelala kwenye mikono ya Musa ambaye yuko milimani kwenye maombi. My God, ndo nguvu za maombi. This is what we call the power of prayer. Ndio maana niliwaomba siku ile kwamba muombee nchi yangu ya Kongo, because we believe in the power of prayer. Kwa hiyo Yoshua yeye anapigana huku, ana vijana, anapambana ili washinde vita, lakini siyo Yoshua anayeshinda vita. Anayeshinda vita siyo Yoshua, anayeshinda vita ni Musa. Tupasome hapo kidogo jamani, Kutoka sura yake ya 17, au nianze kwenye mstari wa 8. Kutoka 17 naanza kwenye mstari wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Sema amen. Kwa hiyo Musa kule milimani alipokuwa kule, yeye Musa pamoja na Haruni Musa na Haruni na Huri, hawa ambao walikuwa kule milimani ndio walikuwa na siri ya ushindi wa vita vinavyopiganwa na Yoshua pamoja na Waamaleki. Kwa hiyo siri ya ushindi katika ulimwengu huu wa kawaida inalala katika ulimwengu wa kiroho. Watu wote wa kiroho wanafahamu hilo kwamba huwezi pata ushindi katika ulimwengu wa kimwili kama hujashinda kwanza katika ulimwengu wa kiroho. Sasa sisi wa Kristo hatuna haja tena ya kutafuta ushindi katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu tayari tumeshashinda na tulishinda tangu siku ile pale Kalvari. Siku ile ndo shetani alivunjwa uti wa mgongo. Siku ile pale Kalvari ndo ushindi wetu ulionekana. Siku ile ndo tulishinda dhambi, tukashinda mauti. Paulo akasema, e mauti, hu wapi tena uchungu wako? Mfano tu wa pili wa haraka haraka ni katika Samueli wa kwanza sura yake ya 17. Wakati Daudi anakuja kuwekwa kuwa mfalme, au wakati Daudi anakuja kupata ushindi dhidi ya Goliati, haikuwa bahati nasibu, ni kwa sababu Daudi alikuwa ameshashinda katika ulimwengu wa kiroho. Pale alipopambana na ile ndubu na ile simba, Mungu akampa ushindi huko. Kwa hiyo anayeshinda na kushindia watu ni Mungu. Na siri ya ushindi, huwezi laani aliyebarikiwa, sababu siri ya ushindi inalala katika ulimwengu wa kiroho. Hebu turudi sasa katika kitabu chetu cha Hesabu 22. Sasa unaposoma kitabu hiki cha Hesabu 22, Balaki ambaye ni mfalme wa Moabu anatazama watu wanakuja ambao ni Waisraeli. Balaki pamoja na jeshi lake lote akatambua ya kwamba hawa watu hatuwezi kuwashinda. Kwa nini? Kwa sababu wana nguvu nyingi sana na wamejipanga vizuri katika ulimwengu wa kiroho. Zaidi ya hapo, wanakuja na nabii. My God, mama, mama, mama. Wako na nabii. So if you have a prophet, you have the victory. Kuna mambo mengine hapa ningeongea, lakini wacha nijizuie tu. Wanakuja na nabii na wale watu wale hatuwezi kuwashinda. Cha kufanya hapa ni sisi pia tuite nabii mwingine ambaye atakuja ili awatamkie maneno ya laana, alafu watakapofika wale tutawashinda, kwa sababu nabii akitamka neno juu yako, my bro, litakupata. Sababu Mungu ameshawapa watu mamlaka. Yaani Mungu hayuko tena mbinguni, yuko ndani ya watu. My God, ni neno ngumu hilo kwa Mpentekoste kulijua. Mungu sasa hivi anaishi ndani ya watu, my bro. Kiti cha enzi cha Mungu kiko ndani ya bibi harusi wake. Mungu sasa hivi anakaa ndani ya watu. Yes, yuko mbinguni, lakini sasa hivi Mungu ni mwanadamu aliye hai. Mungu ni wewe. Hallelujah, glory to God. Kwa hiyo Balaki akatuma watu waende kumwita Balaamu. Sikiliza sasa hapo. Wakati watu wanaenda kumwita Balaamu, wanaenda kuita Balaamu kama nabii wa Mungu ambaye aje ili kulaani taifa la Mungu, kwa sababu Balaki mfalme weye anaona ya kwamba wale watu wakifika hapa kwangu wataturarua. Sasa sikiliza hapa kwenye kuwa somo langu, tuko pamoja? My God, my Lord, my Jesus. Watu wa Balaki wanafika kwa Balaamu, wanaambia Balaamu kwamba tumetumiwa na mfalme tuje tukuite. Balaamu anauliza kuna nini kwani mnakuja kuniita, kuna shida gani? Watu wa Balaki wanaambia Balaamu ya kwamba tumetumiwa tuje tukuite kwa sababu mfalme Balaki ameona kwamba kuna taifa linakuja lililotoka Misri, na hili taifa kila mahali linakopita linararua. Kwa hiyo mfalme anaamini likifika katika nchi yetu pia litararua. Kwa hiyo tunakuja kukuita wewe uje ili ulaani hilo taifa, ili kwamba sisi tuwe na uwezo wa kulishinda. Hiyo ndiyo lengo ya Balaki kutuma watu kwa Balaamu.
Ni kawaida ya mwanadamu anapopata matatizo anaenda kwa wawakilishi wa Mungu. Ni kawaida. Kwa nini yeye Balaki hakupiga magoti aanze kuwalaani? Balaki asingeweza kuwalaani sababu Balaki yeye ni mfalme, sio kuhani. My bro. Ndio maana Balaki alituma watu kwa Balaamu. Kwa nini? Kwa sababu alijua Balaamu ndiye kinywa cha Mungu. Balaamu kama mtumishi wa Mungu akasema, jamani, siwezi kuwapa jibu haraka, kwa hiyo naomba mnisubirie hapa, niende mahali nikamuulize Mungu. Atakaloniambia Mungu ndilo nitakalokuja kuwaeleza. Wale watu wa Balaki wakaambia nabii Balaamu, haina shida, sisi tutakusubiri, wewe nenda tu. Balaamu akaenda kwenye magoti. Balaamu kupiga magoti, Mungu akauliza Balaamu, ni kina nani hao ulio nao? Glory to God. Yaani kuna watu wengine ukitembea nao unachukiza Mungu. Kuna watu wengine ukikaa na wao unachukiza Mungu. Ni nani hao? Ni akina nani hao ulio nao? Ndo swali la kwanza ambalo Mungu alimuuliza Balaamu. Hao ulio nao Balaamu ni kina nani? Balaamu akajibu Mungu akasema, Bwana, hawa ni watu waliotumwa na mfalme Balaki. Balaki amewatuma hawa watu waje, eti kuna watu kutoka Misri ambao wanararua. Kwa hiyo Balaki ametuma hawa kwangu ili niende kuwalaani. Sikia jibu la Mungu. Hapo ndo nataka tusome kwanza. Nataka tusome hapo tafadhali sana. Sikiliza jibu la Mungu ambalo Mungu alimjibu Balaamu. Mungu akamjibu Balaamu hivi. Niko katika kitabu hivyo cha Hesabu. Fungua kitabu chako cha Hesabu pia. Unajua shida ya Wakristo wa leo, hamtakagi kusoma Biblia. Jamani, fungua Biblia yako pia tusome sote pamoja. Nataka nisome ile jibu la kwanza ambalo Mungu amemjibu Balaamu. Sikiliza. Niko katika kitabu cha Hesabu sura ya 22. Naanza kwenye mstari wake wa 8 hivi. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu, yani wakaketi pale. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? The first question of God. Balaamu, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Hawa watu ni wanani? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Balaamu akaeleza Mungu mambo bayana ya hawa watu nilionao. Baba, unaniuliza huyu ni nani? Hawa ni watu waliotumwa na mfalme Balaki, eti niende kuwalaania baadhi ya taifa ambalo limetoka Misri. Sikia jibu la Mungu. Mungu akamwambia Balaamu, my God, I love this God who speaks. Napenda huyo Mungu anayeongea, Mungu anayeongea, Mungu anayeona, Mungu anayesikia, Mungu anaye act. Sio Mungu wa mawazo, sio Mungu wa kupapasa. Nasikia kama nisimame hivi nihubiri vizuri. Haleluya. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. My God, can you say amen to this? May God bless Israel. Mungu abariki Israeli. Yaani hilo lazima tuliongee. Sababu Mungu aliwabariki, na yeyote atakayelaani Israeli Mungu atamlaani. Ndio maana maombi yetu ni Mungu abariki Israeli. Jibu la kwanza la Mungu kwa Balaamu, Mungu akaambia Balaamu hapana. Mungu akakataa. Somo langu ni mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kuruhusia ya Mungu. Balaamu, usiende kulaani hao watu, kwa sababu hao watu wamebarikiwa, hawawezi kulaaniwa. Unasikia Balaamu? Ni Mungu anaongea na Balaamu. Jamani, mtaendelea kusoma wenyewe. Baadaye Balaamu akarudi kwa watu wa Balaki, akamwambia, jamani, sikilizeni, nimeongea na Mungu na Mungu amenipa jibu. Amesema hivi, nisiende pamoja na nyinyi sababu wale watu wamebarikiwa. Kwa hiyo nendeni mkamwambie mfalme Balaki ya kwamba siwezi kulaani hilo taifa linalotoka Misri. Mungu amekataa. Sema amen. Watu wa Balaki wakarudi wakamwambia mfalme, tumekutana na Balaamu, tumekutana na nabii Balaamu na tumemweleza mapenzi na matakwa yako, tumemweleza makusudi na matamanio yako, ila mfalme, jibu alilotupa nabii Balaamu ni kwamba hawezi kuja kwa sababu Mungu amemkataza. Balaki hakurizika. Nao tuendelee kusoma sasa. Haleluya. Jibu la kwanza la Mungu ni usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruksa niende pamoja na ninyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Hadi hapo nikampenda Balaamu. Hivyo ndivyo anavyopaswa kuwa mtumishi wa Mungu, kusimamia kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu. Mungu akisema yes, sema yes. Mungu akisema no, sema no. Aidha watu watapenda, aidha watu watachukia, aidha watu wataona vibaya, I don't care. It's not my business. My only business is to stand on the word of my God. Kwa hiyo Balaamu na yeye akasimamia kwenye maneno ya Mungu, akarudi na akaambia watu wa Balaki, rudieni, nendeni, Mungu amekataa nisije pamoja nanyi, full stop. Balaamu akafanya vizuri. Watu basi, Balaki akatuma watu wa Balaki waliporudi wakampa Balaki ripoti eti Balaamu amekataa kuja pamoja nasi. Sikia sasa, tunaanza mstari wa 15. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikilia Balaamu, wakamwambia Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usije, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo nakusihi unilaanie watu hawa. Tuko kwenye mstari wa 18. Ukweli ni kwamba Balaamu ameshapata jibu kutoka kwa Mungu. Mungu amemwambia asiende, asilaani watu hao. Mungu ameshamkataza. Wabalamu wengi wananitazama sasa hivi, wengi sana. Lakini mfalme Balaki alipopata jibu ya kwanza ya Balaamu hakuridhika, akatuma watu tena for the second time. Wale watu waliotumwa mara ya pili wakatumwa na maneno mengine. Kwanza akatuma watu wakubwa zaidi, wenye cheo kubwa zaidi, na wakamwendea na maneno mazuri zaidi. Sikiliza maneno walioambia huyu nabii. Sikiliza maneno waliomwambia. Sikiliza, sikiliza wewe nabii ambaye unataka heshima, nabii ambaye unataka taka hela, nabii ambaye unataka kupewa pewa, nabii ambaye wewe unatafuta tu ni umaarufu. Sikiliza, huyu anaitwa na mfalme. He is called by the king. Ni kama vile walioko Tanzania uitwe na Mama Samia. Mama Samia anakupigia simu njoo, alafu unakwenda kuuliza Mungu, Mungu niende kwa Mama Samia? Mungu akwambie hapana, usiende. Can you imagine that? Wangapi watakubali? Wangapi? We umeitwa Ikulu. Hey, Bwana we, si utajulisha dunia mzima. Mama Samia akanipigia simu nimeitwa Ikulu, naenda Ikulu leo, naingia Ikulu. Bwana ametenda makuu, Mungu amefanya maajabu, naingia Ikulu. Ikulu leo imepasuka, mbingu yatageuka mahubiri. Umeitwa Ikulu. Ndugu zangu wa Kristo, watumishi wa Mungu, tujifunze kitu kutoka kwa Balaamu. Hebu wacha niendelee, wacha niendelee. Wow, dakika zangu zinaenda haraka. Wacha niendelee. Wale watu wa pili waliotumwa na mfalme Balaki, sikiliza vizuri, wakamwambia Balaamu baadhi ya maneno yaliyomkonvince. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza, wakamfikilia Balaamu Wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusii neno lolote lisikuzuie usinijie. Eti neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana. Balaamu anaahidiwa na mfalme kufanyiziwa heshima nyingi sana. Yaani unapigiwa simu Ikulu kwa Donald Trump na unaahidiwa na Rais Donald Trump ya kwamba utafanyiziwa heshima nyingi sana, na sio heshima nyingi sana tu, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Hawa manabii wetu wa siku za leo, na Mungu hapo mbele ameshamwambia usiende. Ndugu zangu, tujue kusimamia kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu. Naomba niendelee hapa. Basi njoo na kusii unilaanie watu hao. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Balaamu, Balaamu, unaenda kuuliza tena nini? This is the first problem. Hapa ndo Balaamu alianzia matatizo. Umeshauliza Balaamu, Mungu ameshakwambia usiende na watu hao. Umeshauliza mara ya kwanza Balaamu, Mungu alikwambia wale watu wamebarikiwa. Umeshauliza mara ya kwanza Balaamu, Mungu akakwambia wale hawawezi kulaaniwa kwa sababu wamebarikiwa. Tena yule ule Balaamu tena ambaye ameshauliza for the first time na Mungu ameshamjibu for the first time, tena anarudi tena for the second time kwa sababu amekuwa pushed na wanadamu. Tofauti kati ya mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kuruhusia. Ina maana ndani ya Balaamu kulikuwa hamu na shauku ya kwenda, lakini aliona kama vile Mungu anataka kumharibia dili, Mungu anataka kumharibia ishu, dili nzuri sana. Kwa hiyo ikabidi Balaamu tena arudi for the second time. Haleluya, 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 haleluya. Basi sasa nawasihi kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja. Kwa kuwa, yani sio tena Mungu ameruhusu. Unasikia yani inapaswa kuwa makini sana na kuongea kwa Mungu. Mungu anasema kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, kwa kuwa si Mungu amemtuma Balaamu. Yani si tena mapenzi ya Mungu ya kumwambia Balaamu nenda, imekuwa sasa kwa kuwa. My God, my God. Na hapo ndo watumishi wengi wa Mungu wameanguka. It's no more the willing of God. Sio tena mapenzi makamilifu ya Mungu, yamekuwa mapenzi ya kuruhusiwa sasa. Kwa kuwa ce n'est plus la volonté parfaite de Dieu, ça devient une volonté permissive. Ce n'est pas encore la volonté parfaite, c'est ce qu'on appelle la volonté permissive. Kwa kuwa Mungu wa watu anajitoa katika mpira, anamwambia kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Mungu amempa na condition. Hawa watu walikuja mara ya kwanza, nikakwambia Balaamu usiende, hauwezi kwenda kulaani Israeli, lakini basi kwa kuwa wamekuja, okay, barabara hiyo nenda. Lakini Balaamu, neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolinena. Sikiliza stori sasa. Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Si Balaamu amefikiri labda Mungu amemruhusu, amesema hey, si Mungu amekubali. Mungu amesema kwa kuwa, kwa hiyo Mungu amekubali. Mungu hajakubali. Na hiyo ndo siri kubwa ya kujua mapenzi makamilifu ya Mungu katika kumtendea Mungu kazi.
Kufahamu mapenzi makamilifu ya Mungu katika kumwabudu Mungu. Wengi wanamwabudu Mungu katika mapenzi ya kuruhusia ambayo sio mapenzi makamilifu ya Mungu, na mwisho wa mapenzi ya kuruhusiwa ni mauti. Ombe, sijaongea mengi, nataka niendelee kwanza, nataka niendelee. Akatandika punda wake akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Balaamu huyu akatandika punda wake akaenda. Akasaulika ya kwamba Mungu alimwambia usiende, huwezi laani hao watu. Yeye akaona sababu Mungu amesema kwako. Hii ndio namna ya kuongea ya Mungu. Ndio maana inapaswa kuwa makini sana unaposikiliza sauti ya Mungu. Manabii sikilizeni. Manabii sikilizeni. Unaweza ukawe kweli umeongea na Mungu, lakini ikawa ni Mungu anaongea na wewe kupitia mapenzi ya kuruhusia ambayo sio mapenzi yake makamilifu. Pay attention. Pay attention. Balaamu huyu nabii mzuri tu, lakini sasa hivi tunamwitaga nabii mpenda rushwa. Sasa hivi tunamwitaka Balaamu nabii wa uongo. Kwa nini tunaanza ita Balaamu nabii wa uongo? Kwa sababu alishindwa kutofautisha mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kuruhusia ya Mungu. Are you hearing that? Mungu akamwambia basi, kwa kuwa hao watu wamekuja kukuita, okay, nenda. Unaelewa mapenzi ya kuruhusia ni nini, eh? Na Mungu akaona ndani ya Balaamu pia kuna shauku ya kwenda. Amepewa ahadi ya vitu vizuri vizuri, atapewa heshima nyingi sana, lolote atakaloomba kwa mfalme atapewa. Okay, nenda. Na ndivyo kisi Mungu ameruhusu watu wengi sana, wengi sana wameruhusiwa na Mungu kufanya kazi hivyo. Nikupe mfano mmoja wa haraka haraka. Wewe umeshasoma kabisa, umeshasoma mwenyewe na macho yako haya kwamba Biblia inakataza mwanamke kufundisha. Umeshasoma wewe katika macho yako haya katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Hebu ni ajabu sana hii. Hebu wacha nifungue kwanza haraka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 3. Wewe mwenyewe umesoma katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 3 inatoa masharti ya mtu kuwa askofu. Imesema hivi, ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumiwa, mume wa mke mmoja. Hiyo ndo Biblia inasema, askofu awe mume wa mke mmoja. Jamani, this is not my Bible. Ni Mungu ndo ameongea, askofu awe mke wa mume mmoja. Wewe mama unakubali na kwamba na mimi mwanamke nitakuwa askofu, nitakuwa mchungaji, sababu askofu si mwingine ni mchungaji. Askofu sio mwangalizi wa wachungaji, sio hivyo katika maandiko. Askofu ni mchungaji tu wa kanisa. Alafu tunakwambia mama, huwezi kuwa mchungaji, Biblia imekataa. Wewe tena unatuambia ya kwamba nitakwenda kumuuliza Mungu. Utakwenda kuuliza Mungu yupi? Unafanya kama Balaamu. Mungu atakuruhusu, lakini sio katika mapenzi yake makamilifu, ni katika mapenzi ya kuruhusiwa. Sasa mwisho wa mapenzi ya kuruhusiwa ni laana na mauti. Mtoto mmoja wangu aliniuliza swali akasema, baba, mbona hawa wachungaji wanawake wanahubiri vizuri tu na watu wanaokoka, kwani tatizo liko wapi? Nikamwambia, mwanangu, sikiliza. Tena akaongeza, mbona hawa wachungaji wanawake pia wanasema wanaongea na Mungu? Nikamwambia, mwanangu, sikiliza, mtu asikudanganye. Mungu ana mapenzi aina mbili tofauti. Kuna mapenzi makamilifu ya Mungu na kuna mapenzi ya kuruhusia ya Mungu. Usiposikia neno la Mungu la kwanza, Mungu atakuruhusu kulingana na mapenzi matakwa yako wewe. C'est comme ça que Dieu travaille. Atakuruhusu ufanye unavyotaka wewe, na mwisho wako ni mauti. Sema amen. Ndio hapo hapo tunaona kwa ndugu yetu Balaamu. Wewe umeshasoma katika macho yako haya, Biblia imesema askofu awe mume wa mke mmoja. Tuliuliza mama moja pale msibani, hiyo ndio Biblia imesema askofu awe mume wa mke mmoja. Sasa wewe mwanamke, watasomaji hii Biblia wakati wa kukuombea?
Wakati wa kukuweka wakfu, hii vesi wataisoma namna gani? Hii vesi watageuza, watasema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumiwa, mke wa mume mmoja. Hii vesi wataisomaje hapa? Hii Biblia hii wataisomaje hii vesi? Wakati wa kukuombea wewe mama ambaye unataka kuwa askofu, nauliza nyinyi wote wa mama maaskofu, embu chukueni hii video, tumieni wa mama maaskofu hii video. Hii vesi hapa ya Timotheo wa kwanza 3 mstari wake wa 2 waliisomaje katika kuwaombea? Sababu hii ndio vesi inayosomwa wakati mnamuombea askofu kumweka wakfu. Hii ndio vesi inayosomwa wakati mnaombea mchungaji. Hii ndio vesi inayosomwa. Sasa wakati wa kukuombea waliisomaje wewe mwanamke? Sababu Biblia inasema inampasa askofu awe mume wa mke mmoja, mume. Sasa wewe ni mwanamke na unajiita kuwa mchungaji askofu. Walisema hawakugeuza Biblia. Si watakuwa walisoma askofu awe mke wa mume. Umegeuza. Sasa Mungu kwa jinsi alivyo yeye atakuachilia. Sawa. Kwa sababu unapenda. Unaona jinsi alivyoambia Balaamu hapa katika kitabu cha Hesabu. Kwa sababu watu hao wamekujia tena. Okay, nenda. Utajisikilia kwenye mwiki, nenda. Kwa lugha yetu wanasemaga matoma olungu machungwa masele nyungu. Eti masikio ya pongo yanasikiaga yamesha kuwa jikoni. Wewe umeshaambiliwa na Mungu kwamba hiyo haistahili, lakini bado unarudi kumuuliza Mungu unataka nini? Ina maana ndani yako kuna hiyo shauku ya kutaka kuwa mama mchungaji. Sasa unajua Mungu atakwambia nini? Sawa mama, endelea kuhubiri. Ona sasa kilichomfuata Balaamu baadaye. Hasira ya Mungu ikawaka. Unaona sasa mambo yanageuka. Mungu ndiye aliyemruhusu Balaamu nenda. Unaona matatizo ya mapenzi ya kurusia. Baadaye tena hasira ya Mungu ikafanya nini? Ikawaka. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Siungwa sasa. Sikia sasa. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Na ni Mungu ndiye aliyemruhusu aende. Washitende. Utasemaje hapo? Unaona tatizo ya mapenzi ya kurusia. Hiyo ndio shida. Unapofanya kitu katika mapenzi ya kurusia, ndugu yangu, mwisho wake ni mauti. Na hapo hivyo niko kwenye Biblia. Fungua na wewe ya kwako. Fungua na wewe ya kwako. Niko katika kitabu cha Hesabu na fika kwenye mstari wa 21. Sababu Mungu amekuja kumpa mapenzi ya kurusia katika 19. Hesabu 22:19. Mungu anampa Balaamu mapenzi ya kurusia. Anamwambia basi sasa na wasii kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Anaenda kuuliza Bwana amwambie lingine zaidi. Mungu atakwambia lingine zaidi gani? Unafikiri Mungu auaga anaendelea? Kwa Mungu hakuna kuelewa zaidi. Kwa Mungu, Mungu huwaga haelewi vizuri zaidi. Yaani Mungu huwaga sijui lugha gani. Mungu huwaga kwamba jana okay, ile ambayo niliambia Balaamu jana ni kama sikuelewa vizuri. Hivi sasa nimeelewa vizuri zaidi. Alafu nije nimwambie tena Balaamu nzuri zaidi sababu nimeshaelewa vizuri. Mungu sio hivyo. Mungu alijua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo Balaamu unaenda tena nisikie Bwana atakaloniambia zaidi. Akwambie ingine nini zaidi? When God says yes, it is yes. When God says no, it is no. Hakuna haja ya kuleta mambo yako hapo. Hakuna haja ya kusema A, B, C, D, E, F. What God says, it's so. Full stop. Mungu yeye hajui kudanganya. Mungu yeye hana maendeleo kichwani mwake kwamba leo sasa Mungu anaendelea, amekuwa ameshaelewa pia hesabu nyingi sana. Mungu yeye alijua, anajua vyote na alijua vyote kabla ya vyote. Kwa hiyo akikwambia usiende, maana yake usiende, full stop. You don't have to argue with God. You don't have to discuss with God. What God says, it's so and it must be done and respected by all. God is God. Full stop. Sema amen. Kwa hiyo Mungu akikwambia usiende na usiende, useme tena nitakwenda kuuliza tena zaidi. Utauliza nini wewe? Hallelujah. Glory to God. Kwa hiyo Balaamu akajitolea mwanga akaenda tena, nitauliza tena. Sema Bwana we. For the second time.
Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, sikia sasa jibu ya Mungu for the second time, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, yaani sio mimi nimekuita, sio mimi Mungu nimekutuma Balaamu. Katika lugha nyepesi kwamba mimi sihusiki katika hiyo safari yako. Katika lugha nyingine ni kwamba Balaamu, mimi nimeshakwambia usiende, ni kama hujanisikia. Sasa kwa kuwa watu hao wamekuja kukuita, wao ndo wamekuja kukuita, mimi sijakwambia unenda, mimi sijakuruhusu uanze kuhubiri, mimi sijakuruhusu uweke kanisa. Lakini kwa sababu watu wanakuweka pressure, mchungaji, tuanzishe kanisa, tuanzishe kanisa, aya, anzisha kanisa. Mimi sijakuruhusu uwe mama mchungaji, sijakubali hilo. Lakini kwa sababu watu hawa wamekuweka pressure kwamba mama, unaweza ukawe mchungaji, mbona Debora alimtumikia Mungu, mbona kuna manabii wanawake, unaweza. Okay, no problem, embu fanya unavyotaka, nenda. Yani hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Sema amen. Ndio hile ambalo alimjibu Balaamu hapa. Umesha kuja, umeshasoma neno. Mimi Mungu nimesha, sababu Mungu anaongea na sisi kupitia neno lake. Si ni hivyo jamani? Mungu anaongea na sisi kupitia neno lake, na neno lake limeshasema amekataa mwanamke kufundisha, amekataa mwanamke kuwa mchungaji. Neno la Mungu limeshasema hivyo, lakini wewe tena unasema nitakwenda kwenye magoti nimuulize Mungu. Are you crazy? Utauliza, what will you ask again? Na Mungu ameshaongea. Unafikiri Mungu yuko kama wewe? Unafikiri Mungu ni mtu anaenda shule ili apate kuelewa zaidi? Haya yaliyoandikwa hapa ndo haya na ndo haya tu. You don't need anything more. What you need is the word of God. And when the word says it, it's all. Unajua kabisa neno la Mungu limeshakataza mwanamke kuvaa suruali. Wewe unajua hilo neno la Mungu limekataza mwanamke kuvaa suruali. You know that. Lakini bado unasema mimi nitakwenda nimuulize Mungu, nitamuuliza Mungu kuhusu swali hilo. Utauliza nini wewe? What will you ask to God? Utauliza nini? Neno limeshasema, Mungu ameshaongea, full stop. Neno la Mungu limeshasema ni aibu mwanamke kukata nywele zake. Neno limeshasema ni aibu mwanamke kukata nywele zake, maana alizipewa ndicho kifuniko chake. Kifuniko cha mwanamke ni nywele zake. Wewe unasema eti nitakwenda kumuuliza Mungu. Utauliza Mungu ni mjomba wako, ni babu yako? Do what God said. Full stop. You don't have to argue. Hata kama imepingana na tabia zako na asili yako. What God says, that is all. My God. My Lord, my Jesus. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiuliza, basi suruali ni nguo? Nikamuuliza, hivi sisi tumekaa hapa, sote tumesimama. Wangapi wamevaa suruali? Wanani wamevaa suruali? Wanaume wanakasema wanaume. Sasa hivyo suruali ni nguo ya kina nani? Akaniuliza, sasa kama ungezaliwa kule Uarabuni ambako, nikamwambia mimi siko Uarabuni, mimi niko hapa. Ukienda Uarabuni kaa Uarabuni. Mimi niko hapa. Hapa suruali ni ya wanani kwanza hapa tulipo mimi na wewe? Nenda Marekani, wanani wanavaa suruali sana? Wanawake wamekuja kuanza kuivaa hapa tu katika swala lao la kutetea mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo suruali ni nguo ya wanaume. Achana na kuvaa suruali mama. My God. Sasa wewe umeshasomewa hayo. Umeshayasoma mwenyewe kwenye Biblia yako. Lakini bado unasema nitaenda kuuliza Mungu. Ni kama vile Mungu ni mjomba wako vile, mmekaa kwenye meza moja, kama mnajuana wewe na yeye, mnaweza mkabishane. Yaani unafikiri kama Mungu ni wewe. Wewe unajua Mungu ni nani? Mungu. Mungu wewe. Jifunze kutii neno. Ona sasa kilichompata Balaamu. Mungu akamruhusu, okay? Enenda pamoja nao. Mungu akakubali. Sawa, enenda pamoja nao. Enenda pamoja nao. Lakini lile neno utakalokuambia ndilo utakalolitenda. Enenda. Wende. Si wamekuja kukuita tena? Okay, sawa. Sawa, wende. Bwana we. Sikia sasa kwenye mstari wa 22. Mstari wa 21 Mungu anaruhusu Balaamu. Mstari wa 20 Mungu anaruhusu Balaamu nenda. Mstari wa 21 Balaamu anaanza safari, anaondoka. Mstari wa 22 hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana Akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejesha njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisongeza ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akafunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutendea nini hata ukanipige mara tatu hizi? Mungu akianza kunena na wewe kupitia mnyama, maana yake ni laana. Are you hearing that? Hasira ya Mungu ikawaka. Sasa jiulize, mbona Mungu ndiye aliyeambia Balaamu nenda? Tena Balaamu anaenda, hasira ya Mungu inawaka mpaka Mungu anatuma malaika. Alafu sio kila malaika, ni malaika wa Bwana. Ukiona malaika wa Bwana na Bwana iko in capital letter, maana yake ni Bwana mwenyewe. Ukiona Biblia kunaandikwa malaika wa Bwana na Bwana iko in capital letter, maana yake ni Bwana mwenyewe ambaye amekuja kukutazama kwa umbo la malaika. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alipata hasira na akashuka kuja kublock njia. Yaani ni kama Mungu anakuruhusu nenda, alafu tena anakuja kukublock njia usiende. Hiyo ndio tatizo ya mapenzi ya kuruhusia, sio mapenzi mazuri. Balaamu mpaka punda, Mungu anafungua punda macho, punda anaona, Balaamu mpaka anapiga punda mara tatu, mpaka Mungu akafungua kinywa cha punda akasema, lakini Balaamu unanipigia nini hivi? Da, Mungu Bwana, Mungu sio mzaa. Tujifunze kutii mapenzi makamilifu ya Mungu. Semeni amen. Sababu Mungu, katika kutembea na Mungu kuna mambo mengi sana, na ndio maana nyinyi watoto mnahitaji wa baba wa kiroho wa kuwalea. Ndio maana nyinyi manabii mnahitaji wazazi wa kiroho wa kuwalea ili wawafunze jinsi ya kutembea na Mungu. Umekuja tu jana hapa dogo, umebatizwa juzi hapa tu, mwaka jana, miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6, una miaka 10 tu katika wokovu, unajifanya kuanza kukosoa wazee waliotangulia ambao wana zaidi ya miaka 20 wanahubiri huu Yesu. Wewe mtoto, aobe mwana, aobe mwana. Utakufa haraka. Jifunze kunyenyekea, jifunze kuwa na adabu. Amen, haleluya. Na kakidudu kanatembea tembea kwenye lisikio langu. Unasikia nyinyi watoto? Jifunzeni kuwa na adabu, jifunzeni kunyenyekea mbele ya watumishi wa Bwana. Jifunzeni na tafuteni watu ambao watawalea katika Ukristo. Ukristo ni safari ngumu. Unaweza ukawa unatembea, kumbe unatembea katika mapenzi ya kuruhusia ambayo sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Sema amen. Ona Balaamu, Mungu ndiye aliyemwambia nenda, lakini tena Mungu yule yule akakasirika. Ndugu zangu wapendwa, watoto wa Baba, hii ni tatizo kubwa ambayo tunayo katika Ukristo. Watu wengi leo wanatembea katika mapenzi ya kuruhusia ambayo sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Nataka niendelee hapa, alafu nije sasa niwaonyeshe utajuaje mapenzi makamilifu ya Mungu katika maisha yako, ili sasa ujue kutembea vizuri. Lakini sasa hiyo nitaifanya katika episode ya pili. Sikiliza hapa, sikiliza hapa, naomba nisikilize kwa makini. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifungua kinywa cha punda yule, naye akamwambia Balaamu, nimekutendea nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Now ask yourself, Balaamu ni nabii ambaye nabii macho yake yanaona, he has open eyes. Nabii macho yake ya kiroho yanaona, lakini sasa hivi anashindwa na punda. Punda anaona, nabii haoni. Ukitembea katika mapenzi ya kuruhusia, unaachana na Mungu.
Inapaswa kutembea katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Nabii anashindwa kuona malaika ambaye anakuja mbele zake, na nabii anapaswa kuwa anaona malaika. Yaani malaika akifika, nabii anaona. Nabii anaona malaika akifika. Nabii akose kuona malaika. Nabii akose kuona malaika. A prophet, a man of God, a prophet of God. You must see the angel. Eh? Si ni hivyo manabii? Mungu abariki sana manabii. Bwana awabariki sana. A prophet is a prophet. When the angel comes, you have to see the angel and to sit with him and speak with him and deal with him. Malaika ni marafiki zetu, ni wajoli wenzetu. We have to sit with them and to love them. Lakini saona sasa hapa nabii anashindwa na punda, punda anaona, nabii haoni. Tatizo la mapenzi ya kurusia. Mpaka nabii punda anauliza nabii, punda anauliza nabii, hivi Balaamu nimekukosea nini mpaka unipige mara tatu? Hujanipiga mara moja, umenipiga mara tatu. Balaamu anasema ya kwamba kwanza ningekuwa na mpanga, yani sio kukupiga tu, yani ni sababu nakosa mpanga hapa. Manabii wanakuaga na hasira, manabii wanakuaga na hasira. Eti kama ningekuwa na mpanga ningekuchinja, njoo kukuchinja, yani sio kukupiga tu. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda haya? Akasema la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, amekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Unakubali sasa malaika wa Bwana alikuwa Bwana mwenyewe? Sababu malaika hawezi kusema hivi eti njia zako zimepotoka mbele zangu. Ni Yehova peke yake aliye na uwezo wa kunena hivyo. Kwa hiyo huyo ambaye tunasoma hapa malaika wa Bwana alikuwa ni Bwana mwenyewe. Eti njia na nani aliyemruhusu aende kama sio yeye Mungu? Kujifunza kuelewa mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kurusia. Jamani, dakika zangu zimeisha. Punda akaniona akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi, kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikuua wewe nikamwache yeye hai. Kumbe yule punda vyote alivyovifanya ilikuwa tu ni kumwokoa Balaamu. Ina maana yule punda kama asingejiepusha, ule malaika aishafuta upanga, upanga umeshatoka. Yaani punda kumbe ndo alimponya Balaamu. Malaika alikuwa anakuja kumuua Balaamu. Kwa nini? Kwa sababu Balaamu amepinga mapenzi makamilifu ya Mungu. Unasikia mama mhubiri, utakufa. Yaani nakwambia kweli, mama mchungaji, utakufa. Na kuna wanawake wengine wanajifanya mama mwinjilisti, na wewe hakunaga mwanamke mwinjilisti, ça n'existe pas. Hayuko mwanamke mwinjilisti. Kazi ya mwanamke ni kulea mke wake na kulea mme wake na kulea watoto. Ofisi ya mwanamke ni jikoni. Hivi tuwaambie lugha gani ili muelewe? Mama, baki jikoni, pika chakula, lea watoto, lea mme wako. Hiyo ndo kazi, hiyo ndo ofisi ya mwanamke. Hivi mnaelewa vizuri kabisa? Hivi sijui mnanipata vizuri? Malaika alikuwa anakuja ili kumuua Balaamu. Punda akamponya Balaamu. Sikiliza hapa, tusome hapa haraka haraka. Punda akaniona akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi, kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikuua wewe nikamwache yeye hai. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Malaika wa Bwana akamwambia Balaamu, enenda pamoja na watu hawa, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolisema. Basi Balaamu akaenda pamoja na wakuu wa Balaki. Balaamu kama angekuwa na akili hapa, hii ni mara ya pili Mungu anakuja kumrudisha, asingeliendelea, angerudi hapo hapo. Na ndio hivyo watu wengi wamepewa na Mungu ruhusa, lakini ni mapenzi ya kuruhusia, siyo mapenzi makamilifu ya Mungu. Balaki aliposikia ya kuwa Balaamu amefika, akatoka kwenda kumlaki mpaka mji wa Moabu ulioko katika mpaka wa Arnon, ulioko katika upande wa mwisho wa mpaka huo. Balaki akamwambia Balaamu, je, mimi sikutuma watu kwako kwa bidii Ili kukuita, mbona ukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyizia heshima nyingi? Balaamu akamwambia Balaki, tazama nimekujia. Je, mimi sasa nina uwezo wowote kusema neno lolote? Neno lile Mungu atakalolitia kinywani mwako ndilo nitakalolisema. Balaamu akaenda pamoja na Balaki, wakafika Kiriathi Husothi. Balaki akachinja ng'ombe na kondoo, akapeleka Balaamu na wale wakuu waliokuwa pamoja naye. Ikawa asubuhi, Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hata Baali pa juu pa Baali, ni kutoka huko akawaona watu hata pande zao za mwisho. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe wanne saba na kondoo wanne saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu sasa, karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu kilima, Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu, akasema, umrudilie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishtumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumieje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majadili namuona, na kutoka milima namtazama. Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Amen. Kuliko Balaamu kulaani, akaanza kubariki Israeli. Balaki akashangaa, nimekuita uje walaani, mbona unaanza kuwabariki? My bro, hey, saa zangu zinaisha. Nataka nikwambie kitu kimoja hapa. Jifunze kutembea katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Haleluya. Ah, my God, my God. Mungu anataka ufanye nini katika maisha yako? Mungu amekuita kwa nini? Mungu alikuambia nini? Umesoma neno la Mungu linasema nini kwa ajili ya kwako? Ahadi za Mungu ni zipi kwako? What did God told you to do? Mungu alikuita kama nani? Kama Mungu alikuita kama mwinjilisti, kwa nini unajifanya kuwa mchungaji? Kama Mungu amekuita kama nabii, kwa nini unajifanya kile ambacho haupo? Kama Mungu amekuita kama mchungaji, kwa nini unajifanya kama nabii? Unajifanya muonaji? Mungu alikuita kama nani? Je, Mungu alikuita kama mishonari? Je, Mungu alikuita kama mtume? Je, kama Mungu amekuita uwe mama wa kufyagia kanisani, kwa nini haufanyi kazi ulioitiwa na Mungu? Unadharau eti mimi siwezi kuwa nafyagia fyagia kanisani, watu watanidharau. My brother, jifunze kufanya mapenzi makamilifu ya Mungu. Kama Mungu amekuita kanisani uwe daktari, uwe daktari. Kama Mungu amekuita kuwa mama muombezi, uwe muombezi. Kama Mungu amekuita uwe mekanika, nenda kafanye gari ya mekanika. Katika mwili wa Kristo kuna mtu amenipigia simu akaniuliza, baba, nataka nifahamu mapenzi makamilifu ya Mungu katika maisha yangu. Nikamwambia cha kwanza, ondoa tu akili zako katika mambo ya kiroho. Mungu anaweza akakuite akakuokoe, kumbe anataka uwe mekanika. Mungu anataka uwe electrician. Yaani usiwaze tu Mungu ameniita niwe muombezi, Mungu ameniita niwe mhubiri, Mungu ameniita niwe mwimbaji. Mungu hapana, Mungu anaweza akakuite pia uwe mekanika, uwe daktari kwenye hospitali, na ni Mungu amekuweka hapo. Mungu anaweza akakuite tena uwe mtengeneza magari ya watu, ufungue uwe mekanika na utafanikiwa katika hiyo kazi. Jifunze kutembea katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Na mapenzi makamilifu ya Mungu ni yapi? Ni neno lake. Chochote kilicho kinyume ya neno siyo mapenzi makamilifu ya Mungu. Hata kama ungefanikiwa jinsi gani, hata kama ungekuwa na magari mazuri jinsi gani, hata kama huduma yako ingesonga mbele jinsi gani, hata kama ungeona malaika maelfu wanakujia, kama uko kinyume ya neno, my bro, mwisho wako ni mauti. Mwisho wako ni mauti.
Mwisho wako ni mauti. Kwa hiyo jifunze kutembea na kujua kuenenda katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Yeyote ambaye anajitambua kabisa kwamba hayuko katika mapenzi makamilifu ya Mungu, anafanya mambo lakini yuko kinyume ya neno, jifunze kurudi leo. Anza kurudi. Mungu akujalie tu urudi, no otherwise. La sivyo utakutana na malaika wa Bwana njiani, na ametoa upanga, yuko tayari kukuua. Utakutana naye njiani. Kama unachokifanya ni kinyume ya mapenzi mazuri ya Mungu na Mungu akakuruhusu, okay, sawa, nenda, utakutana na upanga wa Bwana. Wacha niishie hapa kwa leo. Bwana awabariki sana. Ni hayo machache tu ambayo Mungu alinipa nije kuzungumza nanyi leo, na nafikiri ya kwamba mmesikia na mmeelewa. Basi Bwana awabariki na abariki neno lake hili na lipate nafasi katika moyo wako, na Mungu alimiminie na maji katika moyo wako ili kwamba lizae matunda. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Haleluya.